Nyinyi mumetuchagua na mumetuchagua tuwafanyie kazi, ni kweli ama si kweli? Si namna hiyo? Ndio leo asubuhi mimi niliamkia Murang'a, nilianza kule Mathioya kuanzisha barabara ambayo watu wa Mathioya waliniuliza. Nimeenda kule Kiharu kwa maneno ya hostels ya vijana wetu. Nimekuwa huko pia kwa mambo ya housing. Nimekuwa huko pia kwa mambo ya soko. Nimefika hapa kwa sababu mbali na ile nyumba tunajenga hapa nyuma, tunajenga nyumba ingine 1910. Ni mnanielewa hii dunia? Mnanielewa? Ile nyumba ni ghorofa sijui 7. Hii ingine hapa tunajenga ghorofa 9 kwa sababu tunataka kubadilisha Murang'a. Murang'a haiwezi kubadilishwa na matusi na maneno ya bure. Murang'a inabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo. Ni kweli ama si kweli? Na mimi nikitoka hapa naenda tena Kandara kwa sababu tuko na pesa shilingi bilioni 2 ya kuwajengea barabara ya watu wa Kandara. Mnasema tuendelee na kazi ama mnataka hao watu watuletee fitina? Tuendelee na kazi. Tuendelee na kazi. Tujenge hii hospitali yenu. Tujenge affordable housing. Tujenge barabara. Tubadilishe Murang'a. Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Si namna hiyo? Ama mnasemaje watu wa Murang'a? Unajua kuna watu wengine wako na fitina mingi na kisirani mingi na hasira mingi na hakuna hata ajenda wako naye. Umesikia watu wako na ajenda? Ajenda hawana, mpango hawana, maono hawana. Kumbe mnajua? Mnawajua? Ati maono, ati mpango, ati sera, ati ajenda.
Leo imekuwa siku ya Murang'a, kesho uko hapa Murang'a, na vile umetueleza kazi ambayo tunafanyia wananchi ndio itatutetea kama viongozi. Siku ya kupiga kura hakuna mtu atachaguliwa kwa sababu ya sura, mtu atachaguliwa tena kwa sababu ya kazi ambayo anafanya. Niguo kana teguo? Turute wira, turute wira. Ya pili, rais ametuambia tuwe kitu kimoja, tuwe na umoja. Nyinyi mnakubaliana na maneno ya rais? Tunyitane, turute wira fio fio. Nyinyi mnasema tuendelee tusiendelee? Ni two terms, two term. Ya Ruto ni two terms, two term. Ya Ruto ni two terms, two term.
The President William Ruto together with the Professor Kindiki, thank you so much for coming to Murang'a. Number two, we thank you personally. When we made the request we expand this hospital, ulivitikia na sahii tuko na trauma center. Asante, tumpigie makofi. La pili, Your Excellence, la pili ni kwamba Murang'a miaka itakuja, the greatest kitu tutafanyia watu wa Murang'a ni the plan ya kuleta factory kwa hii shamba, hawa vijana wapate kazi. Lakini you can see inataka barabara, inataka water, inataka stima. When you look at those utilities, cost yake iko juu kabisa. Tunakuomba tafadhali utusaidie katika kuleta infrastructure katika hizi factories ziko hapa, si ndio? Your Excellence, saizi tuko kwa siasa na ni vizuri hiyo siasa inazunguka hii dunia. And I know watu wengi wananiuliza Kang'ata uko pande ipi, which is okay, but the truth is hiyo siasa after 1 year and 4 months itaisha, lakini hospitali kama hii haitaisha. Kang'ata Care haitaisha, ECD haitaisha. So therefore, Your Excellency, I seek with your indulgence, let us think for not only this generation, even the coming generation. And I want that partnership with the national government to make Murang'a a better place. Thank you so much.
Si rais ametujengea hospitali? Si Kang'ata anatafuta two term? Huyu ni wa two term ama ni wa one term? Ati huyu ni wa nini? Na huyu rais waendelee, washirikiane wafanye kazi pamoja. Sasa Kang'ata, next time ukifika kwa uji unaenda kwa hospitali, alafu unaenda kwa Ruto power. Ati Ruto, Ruto, Kindiki. La mwisho, Mheshimiwa Rais, huyu gavana tulichaguliwa na yeye mwaka wa 2013 bunge, na ni mtendakazi. Alifanya kazi kama mbunge wa Kiharu, Akachaguliwa senator na sasa amechaguliwa kama governor. Niliona juzi Mheshimiwa Kang'ata akitishwa, akiambiwa ati mtu anakuja kumpea miezi 3 atangaze kama ataenda kumpigia magoti.
Wakijua ya kwamba kufika kwako ni kufika kwa maendeleo. Karibu sana Mheshimiwa Rais, daktari mwenyewe, daktari wa mabarabara, manyumba ya bei nafuu na kila kitu.
AHP, karibu sana. We are now standing at A7. A7 is that block behind us, and this has 1910 houses.
Waweze kupata huduma bora za afya. Na hiki ndicho Mheshimiwa Rais anafanya hapa siku ya leo hapa Murang'a, kuhakikisha kwamba watu wa Murang'a wanapata huduma bora za afya. Sasa hivi Mheshimiwa Rais anakagua
Of accidents and emergencies from the road. So on the ground floor, we have done a minor theater to receive the patients, a resuscitation area, sorry, this is the ground floor, a trauma ward, and an outpatient wing. On the first floor, we have a main theater on a whole of one wing. On the other wing, we have a critical care facility. The total number for these two floors is 50 bed capacity.